Alikuwa mke wa nyota wa muziki kutoka ndani ya Tanzania Harmonize, hapa namzungumzia Sarah. Siku ya leo imeonekana katika mahakama ambayo inahusiana na masuala ya kifamilia ambayo ipo ndani ya wilaya ya Temeke, na watu wanasema kwamba inasemekana kwamba Sarah yupo katika mahakama hiyo katika mwendelezo wa kudai madai yake ya talaka, ambapo process zilianzaga kipindi cha nyuma, lakini kama watu hawakuafikiana, that's why kwamba mwendelezo unaendelea tena. Sarah ameconfirm ama kwamba hilo swala limefahamika kwamba Sarah yupo katika hiyo mahakama. Hii ni mara baada ya Sarah mwenyewe kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kwa kuweka picha ambayo inaonyesha jengo la hiyo mahakama, then akaandika again, ni kama mwendelezo kwamba huenda alishawahi kuwepo katika mahakama na kile ambacho amekifuata pale kipo katika mwendelezo. Eh bana Lanka, hili swala la Sarah kuonekana katika hii mahakama ya masuala ya kifamilia, kwako wewe unalitafasiri vipi?
Yep.
Kabla tujaenda kwa watu jinsi ambavyo wanasema kwamba huenda ni masuala ya madai ya talaka kwa Harmonize na vitu kama hivyo, kwako unalitafsiri vipi kwamba huenda ameenda katika masuala ya kifamilia, na kama familia ni familia ipi ambayo ikaifuata hapa Tanzania, wilaya ya Temeke, mahakama ambapo ilipo?
Kama ingekuwa ni familia yao binafsi huko, yani wenyewe kwa wenyewe huko, sidhani kama angeenda kwenye hiyo mahakama. Sidhani. Yaani mpaka ameenda pale, na hapa Tanzania familia yake tulikuwa tunajua ni Harmonize, maana walifunga ndoa na wameachana.
Ni Harmonize.
Na hatujawahi kusikia process zozote za talaka na vitu kama hivyo. Tuliona tu mara vup mwanamama Sarah karudi kwao na vitu kama hivyo. Hatukusikia stories zozote za talaka yani hapo katikati, unajua. Sasa maybe kilichompeleka pale ni madai hayo hayo
Madai hayo hayawezi.
ya talaka, maybe inaweza ikawa hivyo, kwa sababu migogoro sijui talaka, kuachana, inaenda kwenye mahakama. Ndo mahakama ambayo inahusika na hayo mambo, yani mambo ya kifamilia zaidi.
Lakini watu wanasema ni mwendelezo, ina maana kwamba hizi harakati zilianzaga. Sasa sidhani kama unaweza ukawa na idea yoyote, labda maybe mwanzoni, kama unafahamu kama mwanzoni wakati haya masuala yameanza, watu walifika wapi, kilishindikana nini?
Obviously Sarah hajaja Bongo jana wala juzi. Ana muda kidogo yuko hapa.
Yes.
Tuliona yuko Zanzibar. Ana zaidi ya wiki moja au moja na nusu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni process ambayo naona alikuwa ameianza muda mrefu, na mi story ambazo nimezipata za chini chini sana, alikuja TZ kwa sababu hiyo.
Yes.
Yaani hicho ndio kilichomleta. Kwa hiyo hii ni muendelezo kwamba anaendeleza na kesi yake ya madai ya talaka.
Sasa mwendelezo wa madai ya talaka Lanka, ni kwamba Harmonize kashindwa kumpa talaka ama kuna masuala mengine ambayo ndio yanaleta ugumu haya mambo kwa watu kumalizana, kwa sababu tunafahamu Harmonize babake ni ustadhi shehe, kwa hiyo ingekuwa ni jambo jepesi sana kwa Sarah kupata talaka yake.
Yep.
Kipi ambacho labda wewe unakiona au unakidhania kwamba huenda ndiko ambacho kinachelewesha haya masuala ya watu kumalizana na kila mtu akaendelea na harakati zake?
By the way, sijui sheria zaidi ya masuala ya talaka, sijui sheria zaidi, lakini jinsi ilivyo talaka itokagi tu kwa sababu nimekupa talaka. Kipindi wapo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano na mtu, kuna vitu mlikuwa mnaviachieve pamoja. Sasa haiwezekani tu out of from nowhere eti mnaachana, mnapeana talaka za maandishi labda namaliza, wewe unaondoka, mimi nabaki na mishe zangu, wakati kuna vitu tuliachieve pamoja. Lazima kuna either tutagawana, sijui unaelewa? Ehe, either tutagawana maana
Tulivuna pamoja.
tulivuna pamoja, labda tulipanda pamoja tukavuna pamoja. Kwa hiyo lazima tuna sasa mvutano unaanziaga hapo kwenye kugawana vitu.
Mmoja sasa kukubali kwamba tugawane
Sasa kumpa mtu talaka si dakika mbili tu.
dakika mbili,
Kwa Waislamu si unaandika tu nimekupa talaka tatu, rarara imeisha, unachukua karatasi yako kibati, si ndio?
Imeisha.
Lakini sasa inapofikaga mzozo unaanzaga pale kwenye kugawana pale. Pale ndo mchakato unapoanza kuwa mkubwa pale. Ndio maana tunaona watu wanafikishana mpaka kwenye vyombo vya dola na vitu kama hivyo.
Kuna kitu nimesurprise kidogo kwenye bio ya Sarah.
Okay.
Kuna link ambayo hiyo linki inakupeleka direct kwenye wimbo wa Niteke.
Okay.
Sasa kitu ambacho najiuliza, why ile link iko kwenye bio ya Sarah? Na kama ndo labda kujisahau, labda aliwekaga by the time wapo kwenye mahusiano, Kuna vitu amevibadilisha mara baada ya kuachana na Harmonize kwenye bio, kuna vitu amevibadilisha. So kubadilisha kwake na maana lazima angebadilisha na link ile pale.
Okay.
Kwa nini ile link still bado iko pale? Labda
Maybe kwa sababu yupo kwenye video. Unaweza kukuta yupo kwenye video labda alionekana ndio maana hajaitoa, au kuna nguvu yake pia imetumika kwenye hiyo video, au ana hatimiliki labda ya hiyo video.
Okay.
Inaweza ikawa hivyo pia.
Inawezekana kwamba kuna kabajeti fulani hivi.
Labda likasimamia nini, inaweza ikawa hivyo.
Okay. Ili swala la hapo umezungumzia swala la watu kuvutana vutana kwenye kugawana hapo.
Yep.
Nilisikiaga kuna kipindi hata ile gari ambayo watu wanasema kwamba ameinunua Sarah, Harmonize alikuwa hataki kama kuirudisha hivi.
Okay.
So huenda ikawa ni sio gari, kuna vingi ambavyo watu wameachieve pamoja, ila sasa hapo ndo kuna changamoto kwenye
Yaani vurumai inaanzaga pale kwenye kugawana vitu tu. Kwa hiyo kama ameenda kwenye masuala ya kifamilia, sidhani kama ameenda kwa ajili ya kutaka eti warudiane.
Yeah, kweli.
Kwa sababu kila mtu amesha move on na mambo yake. Harmonize na mambo yake, sasa hivi tunamuona yuko na Kajala nini, anaendelea mahusiano yake. Pia Sarah atakuwa tayari amesha move on na vitu vingine. Yaani swala anakuja kwenda pale, it means anadai haki yake. Talaka.
Na hili swali linaonekana ni kubwa sana Langa, kwa sababu Sarah anaonekana na familia yake kabisa.
Yes, so mchongo mdogo wa ngozi nyeupe anakuwa strict sana mambo yao mzee. Yaani ngozi nyeupe hawafanyagi jambo dogo. Yaani wanatakaga vitu vyao viende straight. Umeona? Tumeona yule ni tajiri gani yule?
Jeff Bezos yule, yes.
Aliachana na mke wake, walipeana talaka nusu kwa nusu.
Wakagawana mali nusu kwa nusu.
Yaani kuna asilimia fulani kama sio 50 kwa 50 wanagawana mali kwenye talaka. Yaani hamwezi kuachana tu kwa sababu mmeachana, kwamba umeamka tu asubuhi eti haya nimechoka nini, talaka imeisha.
Hatuwezi tu tukaachana kirahisi hivyo yani.
Hapana. Yaani kuna kitu lazima kiwepo hapo kati yani. Si unajua zile. Lazima mpate maumivu yani mmeachana tu hivi hivi. Si unaelewa? Kuna vitu fulani lazima viwepo hapo kati. Na ukiangalia kwenye dini, yani ukifuatilia kabisa dini labda ya Kiislamu maybe. Yaani ukifuatilia kabisa masuala ya talaka, hampeani tu talaka kwa sababu mmepeana. Kuna sheria hapo katikati kwamba mmechokana, mmepeana talaka moja. Ukishampa talaka moja, labda mmepeana hiyo talaka moja, hamfanyi lolote, hamuongei chochote, ila mnakuwa mnalala labda kitanda kimoja kama kawaida, kitanda kimoja hivyo. Ukiweza kuvumilia hilo, kulala kitanda kimoja, hamfanyi lolote mpaka asubuhi na hivyo hivyo, yani kaka mpe. Si unaelewa? Kuna muda ambao unapewa ule muda wa kufanya hayo, yani kuvuka au majaribu. Ukiweza mpe, unakuwa kweli umechoka.
Kweli umemchoka.
Si unaelewa? Kwa hiyo sio kizembe hivyo, ni talaka tu kizembe eti hasira zako tu from nowhere avu.
Sio kirahisi.
Inakuwaga so hivyo. Kwa hiyo hata inafika kwenye wanapelekana kwenye vyombo vya dola na vitu kama hivyo, ni kwa sababu kuna kitu tayari wameshashindwana wenyewe kama wenyewe. Sasa inakuwaga mali tu, hamna kingine. Tumeshindwa kugawana mali, nikupe mali tena. Hapana. Si unaelewa?
Hapana, yes.
Ndio inavyokuwaga hivyo.
Yes, of course ni kitu ambacho kinasemekana, hakina uhakika kwamba ni kweli Sarah yupo pale kwa sababu ya madai ya talaka.
Okay.
Yote kwa yote tusubirie kile ambacho kitazidi kuendelea pale ili tujue kwamba ni kweli watu wanachokisema na kukidhania kwamba Sarah yupo kwa ajili ya madai ya talaka ama yupo kwa ajili ya masuala yake mengine mengine.
Yep.
Wewe mwanafamilia wa Rick Media, kaa karibu na platform zetu Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia hapa YouTube ili tuweze kukujuza kwa mwendelezo wa hii issue ya Sarah kuonekana katika mahakama na watu wakisema kwamba huenda ni masuala ya madai ya talaka kwa Harmonize. Mimi naitwa Charming Charles, of course nilikuwa na Lanka Ting katika hili swala la kuzungumzia Sarah kuonekana mahakama ya masuala ya kifamilia.